Yani Mr. Lava ZNTZ Anto hapa. Una check Top Level TV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.
Yes, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Ni time nyingine ndani ya Top Level TZ ya channel yako ya kijanja kabisa in town. Leo bwana Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki ambaye siku ya leo amezungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kitu hichi kimekuwa kikubwa sana mpaka kwa mashabiki wake kuweza kukizungumzia kwa kitu ambacho kimetokea siku ya leo. Bro, inakuwaje?
Da, fresh tu.
Kama kawaida.
Kama kawaida mzee.
Lema Official, Lema TZ ni mmoja kati ya madansa ambao wanafanya kazi kwa Diamond Platnumz, mtu ambaye anafanya kazi kwa karibu kabisa na Simba Baba Lao Dangote. Sasa kuna kitu ambacho kimeendelea siku ya leo, Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza baada ya miaka miwili imetokea leo, nyimbo yake imesikika katika media ya Clouds FM. Leo unaweza kuzungumziaje kitu kama hichi?
Bwana, kama mimi kama shabiki yake najihisi vizuri kwa sababu naona ni moja kati ya mafanikio ya Bwana Platnumz. Na ugomvi wa media na msanii unasababisha hata msanii hata tasnia yetu ya mziki kudrop. Kwa hiyo mimi kama shabiki yake nimeona ni kitu kizuri sana. Yeah.
Imekuwa ni maneno mengi sana ambayo yameendelea kutwa nzima leo baada ya Diamond Platnumz kuweza kupigwa nyimbo yake katika media ya Clouds, lakini pia kuojiwa mahojiano mafupi ambayo yalifanyika leo asubuhi.
Labda unajua msanii kama Diamond Platnumz ana influence kubwa sana katika jamii. Hivyo mashabiki wake walikuwa wanatamani hichi kitu kije kutokea. Na nadhani mipango ya Mungu pia. Yeah.
Wewe unaitazamaje tena safari ya muziki wa Diamond Platnumz baada ya nyimbo zake kuanza kupigwa Clouds?
Bwana, hii 2020 ni ya kwake na nautakia mziki wake mafanikio na ndo unapoelekea. Yeah.
Watu wengine wanasema kama kuwa karibu na Clouds kama itashusha thamani ya media yake ya Wasafi TV na Wasafi FM, kama itashuka ile thamani, watu kuwa active sana na media yake, watu kuwa active sana na Clouds, kwa sababu watu walipotezea Clouds baada ya Diamond Platnumz kuwa walipotezea baada ya nyimbo za Diamond Platnumz kwa hazipigwi Clouds, yani alikuwa hasapotiwi kule. Kwa upande wako Diamond, shabiki wa Diamond Platnumz Simba, unaweza ukaizungumziaje?
Kiukweli mimi naona ni hapana, kwa sababu Diamond kama Diamond hawezi kushushwa hadhi na kwa ajili ya kupigwa pale Clouds. Kwa sababu yani unajua kuwa una influence tu, hata kitokee nini bro, utagongwa tu. Kama una nyota utasikika tu bro. Ya, hayo ndo majibu yangu.
Wewe unamtazamaje safari hii ya Clouds na mambo mengi kabisa sasa hivi yanaonekana kama yako straight hivi kati ya Diamond na wanamuziki wengine, sababu moja kati ya vitu ambavyo vinasemekana kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wanamuziki ambao ana uadui na wasanii wengi sana wa muziki wa Bongo Flava. Sasa safari hii inaonekana kama media zinaanza kukaa sawa hivi. Wewe unahisi ule uadui ambao unazungumziwa hapa utaendelea kuwepo ama itakuwa ndio mwisho wa uadui ule ambao unazungumziwa kati ya Diamond Platnumz Simba na wanamuziki wengine?
Mimi nahisi ndo utakuwa mwisho wa uadui kwa sababu naona kama ndo watakuwa wanafanya kazi kwa upamoja. Yo, kwa hiyo ndo hivyo.
Katika wanamuziki wa Tanzania unamkubali Diamond Platnumz na nani?
Bwana, na Rayvanny Vanny Boy.
Na Rayvanny Boy.
Yeah.
Konde Boy na Alikiba vipi?
Da, kwa hapo bora nimchukue Alikiba. Alikiba bro, yeah.
Kwa nini Harmonize unamkataa na ikiwa ni mmoja kati ya mtoto ambaye amedharishwa WCB Wasafi kwa mwanamuziki ambaye unamkubali?
Hapana, sijamkataa ila umeniambia nichague wawili. Kwa hiyo mimi ndo msanii nimkubali kati ya wawili bro. Kama ikitokea yeah, nitapiga kama ikitokea. Of course.
Msanii wake ni mmoja kati ya msanii ambaye anasadikika kwamba mara nyingi anakuwa hakai vizuri kwenye mahusiano ya kimapenzi. Mara nyingi anaonekana kama shagala bagala hivi kwa mapenzi yake, hadumu vile ambavyo inasemekana. Wewe tabia hii unaweza ukaizungumziaje kwa upande wako kama shabiki?
Bwana, hivyo ni vitu vyake binafsi bro. Mambo ya mahusiano hayo ni mambo ya mtu binafsi. Kwa hiyo si mashabiki tusubiri tu kazi. Yeah, hayo mengine tumwachie mwenyewe.
Na wapo wengine ambao wanasema Diamond Platnumz kama anakuwa analoga sana hivi mradi mambo yake yaende. Wewe ni shabiki naye. Ili swala hili kwa upande wako unaizungumziaje?
Hamna bro, unajua jamaa na nyota. Sasa afu wenyewe Waswahili wanakuambia kwamba mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe bro. Jamaa hawezi kuloga, jamaa na nyota, jamaa anajua kazi tunaziona. Matuzo atazidi kuyamwaga tu.
Tofauti na kudance, wewe kuna kitu gani kingine ambacho unakifanya?
Bwana mi bro naimba. Naimba.
Labda wewe na wewe ufanyeje ili mradi uwe na nyota kali kama ambayo yuko nayo Diamond Platnumz?
Mimi nadhani kila kitu kina muda wake. Kina muda wake. Ya Diamond huu ndo muda wake na mimi nadhani utafika muda wangu kwa sababu mwenyewe bado mdogo bro. Yeah.
Bana, kwenye interview ambayo alifanya kwa njia ya simu Diamond Platnumz by Clouds aliambiwa achague wimbo wake ambao unatakiwa upigwe siku hii ya leo. Diamond akachagua wimbo wa Zuchu na akachagua wimbo wa Yope. Wewe unahisi kwa nini Diamond Platnumz alichagua ngoma hizo?
Mimi nahisi labda kwa sababu kwanza tuanze kwa Zuchu. Unajua kwa sasa hivi Zuchu amepanda grade kutoka na yani kwamba yani ni msanii wa kike nambari 1 hapa Tanzania kwa sasa hivi. Alafu kuhusu kuchagua ngoma ya Yope bwana, ngoma ya Yope ni kali bro. Ile imetrend pande mbalimbali. Kwa hiyo yeye kaona ni one of the best songs kwa yeye. Kwa hiyo yeye ni machaguzi yake. Yeah.
Lakini akati anaambiwa achague ngoma zile, kama alikuwa na sita sita hivi fulani hivi, kama alikuwa hataki kufunguka nyimbo gani ambayo ipigwe siku hii ya leo. Unahisi kitu gani ambacho kilikuwa kinamfanya Simba Platnumz Dangote baba lao asite sita hivi fulani kuchagua kile kitu ambacho aliambiwa aseme kwa nyimbo gani ipigwe?
Mimi labda nadhani kwa sababu ana hit song nyingi sana. Ana hit song nyingi sana. Kwa hiyo akawa anajiuliza nichague ipi niache ipi. Unajua kila nyimbo inapendwa. Kwa hiyo kanajiuliza niache ipi, nichukue ipi. Ndio maana alikuwa na sita sita kitu kama hicho. Yeah.
Wewe kwani nyimbo gani ya Simba Dangote ambayo unaikubali sana?
Bwana zote.
Zote.
Zote mzee, zote nampa 100.
Kuna ile moja ambayo watu wakikaa huko ikipigwa nini, yani kichwa, yani hisia zinapanda, yani mashetani yanapanda zaidi. Nyimbo gani ambayo ukisikia una feel aje?
Bwana Waka aliyepiga na Rick Ross ile.
Waka Waka.
Waka Waka ile bonge ya ngoma ise.
Ile unaikubali sana, imekaa kinyamwezi sana.
Yaani sana kizazi zaidi ile. Amini.
Kwa hiyo Diamond tangu atoe Waka Waka inamaanisha hamna kitu chengine, nyimbo nyingine ambayo umeifeel hapa katikati.
Ile kizazi. Jeje, jeje.
Je.
Jeje ngoma moja yani ambayo nikikaa ghetto hivi yani hata mtu akisikia naisikiliza sema da kweli huyu mzazi.
Hatari.
Ngoma ya Kinyamwezi yani bro.
Kitu gani ambacho kinakufanya mpaka umzimie zaidi Simba tofauti na wanamuziki wengine Bongo?
Jamaa anajua, afa jamaa anajua kulitaka soko, anajua kuimba, yani vyote yani pande zote katimia jamaa. Yani kila kitu. Yani kawateka watoto, wazee, vijana, yani kila mpaka wanasiasa kawateka bro. Kwa hiyo mtu ni wa kumheshimu na ku appreciate kazi zake.
Wewe unazungumziaje mafanikio ya Diamond Platnumz Simba?
Yeah. Ana mafanikio makubwa bro, ni msanii namba 1 nadhani East Africa. So Bongo tu East Africa mwenye mafanikio kuliko msanii yoyote ule unamjua wewe. Alafu ukizingatia katoka mbali bro, katoka mbali kafanya hustle nyingi, kwa hiyo mafanikio ni haki yake. Yeah.
Amenunua hoteli bwana.
Nimeona kipindi anaenda kuitambulisha bana ile hoteli yake niliona bro. Yeah, shout out kwake.
Sasa tunaishi vipi sasa kwenye ile hoteli kama mashabiki wa Simba?
Bwana pale lazima tuingie. Wanyamwezi lazima tujazane pale. Yani Wanyamwezi lazima tujazane bro.
Lakini si unajua kama sasa hivi inasemekana kuwa Diamond na Zari kama wanataka kuwekana sawa hivi.
Dai bwana, kwa hilo sijajua, ila hata kama itakuwa inatokea yani fresh tu. Yani fresh tu.
Lakini wewe unamkubali katika mahusiano ya Diamond ambayo ulia feel sana, ni mahusiano ambayo alitoka na msichana gani?
Na Sepetu bro, na Sepetu.
Wema Sepetu.
Sana sana, namkubali sana.
Wewe unakubali sana Diamond arudiane na Wema Sepetu?
Sana, nicho kitu na appreciate sana bro. Yeah. Dem mmoja mkali bro.
Kali sana.
Yani kizazi afu wakija mwezi yani bongo zima sijaona bro.
Hatari sana. Sasa kitu gani chengine ambacho unaweza ukakizungumzia, kitu ambacho unaweza kuzungumzia kuhusu Diamond Platnumz na mziki wake ambavyo unakwenda, na leo nyimbo yake kwa mara ya kwanza kupigwa ndani ya Clouds Media baada ya miaka miwili ya nyimbo zake hazijawahi kusikika katika Clouds FM, lakini leo imesikika akiongea, lakini pia imesikika ngoma yake ikipigwa pale.
Mimi kama shabiki yake bro nimefurahi sana kusikia kwamba jamaa wana mawasiliano mazuri, yani wana ushabiano mzuri na ile media. Ili kuondoa chuki na media mbalimbali muda ili mradi kutoboa ya
Wewe unahisi game ya muziki wa Bongo Flava itaenda viral zaidi?
sana sana sana, itasogea sana bro, itasogea ya.
Bana, neno lako la mwisho ni aje hapa?
Bwana, neno langu la mwisho kwamba nampongeza bwana Platnumz kwa kujishusha nadhani au kwa kukubaliana na ile media kutoa chuki, kutoa ugomvi. Hapo hilo ndio neno langu la mwisho bro.
Bana mfuatiliaji wa Top Level TZ, ilikuwa ni exclusive interview na mmoja kati ya memba amefunguka vitu vingi sana ambavyo vinamhusu Simba Diamond Platnumz Dangote baada ya nyimbo yake leo kupigwa katika media ya Clouds FM kwa mara ya kwanza baada ya miaka miwili. Leo ngoma yake imesikika pale ikipigwa. Sasa kitu kikubwa ni kwamba ili mradi utishe zaidi katika channel yako namba 1 in town, bonyeza alama subscribe hapo chini, kisha weka ujumbe mfupi hapo chini, twende sawa. Lakini ili mradi utisha zaidi, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate habari zetu kila wakati. Nijue kama Steven Ngovi Ngovi the Don. I love you.
Yani Mr. Lava ZNTZ Anto hapa. Una check Top Level TV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.